Mimi ni kale kamulinzi.
Mlinzi ndo nakuja saa hizi. Tulizungumza toka saa ngapi kwamba uje? Toka saa 4 nakwambia uje na kuelekeza. Uko wapi?
Niko kwenye kageti hapa, kwenye kageti.
Geti gani? Kuna mageti mengi. Wewe uko geti gani? Hapa nyumbani kwangu mimi kuna mageti mengi. Wewe uko kwenye geti gani?
Mimi niko kwenye kageti keusi. Kana rangi ya goridi goridi vile vile iliyochakaa.
Ndio wewe uliosema unakuja hapa, uliokuwa unagonga geti.
Ndio mimi kamulinzi nilitaka
Sasa unanipigia simu ya nini na umeshaniona?
Sawa, nilikuwa nakupigia kasimu, sikutaka kugonga kageti kabosi.
Sasa si umeshaniona?
Mume wangu,
Kata simu sasa.
Unasema? Unasema? Hebu
Kata simu wewe, si umeshaniona hapa ndio nyumbani kwangu.
kata si.
Wewe si ndio mlinzi?
hapa. Network inasumbua.
Sasa mume wangu, wewe tuna shida. Alafu tena unakuwa mbishi kukata
Unasema?
Nakuuliza wewe si ndio mlinzi umenipigia kwenye hii simu?
simu.
Si ndio wewe naongea na wewe humu?
Nikate.
Kata simu sasa.
Tutakuja kukosa kazi.
Na nini Jani?
Kata simu.
Ataniona mnyonge
Wewe Jani.
Mnyonge una hela
nikate simu tu bwana nani.
Jani,
bwana, si tunataka kazi
Mimi
weka hii kando.
bosi.
ataniona mnyonge bwana.
Mkata simu bwana. Mpaka mke wake anajua.
Kumbe naongea huko. Tayari kabosi.
Naongea na simu hapa, niko na huyu mlinzi niliyokuambia watakuja. Maziwa umeshaweka. Hivi sasa haya, usitupe haya. Unakatia kwenye kachumbari. Wewe mlinzi umeshakata simu?
Tayari kabosi.
Ah. Wewe
Shikamoo.
imependeza kweli.
Sana. Tumetaka kakazi haka.
Uliniambia unatoka Singida?
Mimi nimetoka naniwo kule. Mimi ndio kamulinzi na aka kamuke kangu. Yaani mimi kamulinzi.
Na tumejitahidi tumeacha watoto. Tumesema tuje kwanza wenyewe tuone mazingira alafu ndo utatupa nauli.
Tumeacha.
Sikiliza mama. Mimi hebu njoo mara moja.
Haya.
Unaona huku? Huu ukanda huu. Na huku nyuma kuna majirani huwa wanaruka hapa. Wanaruka, wanajump, wanakuja kwenye ukuta wangu. Lengo ni kumtafuta mtu ambaye atakuwa anakesha hapa kwa masaa 12. Anasimama anaangalia usalama. Lakini wewe umekuja na godoro, umekuja na mke. Ni mlinzi.
Wengine baba, kama utatupa kana urefu mwambie tuna watoto watatu tutangulie.
Sisi tuna watoto watatu bosi. Lakini tumesema tuje tuone mazingira, tutangulie kazini alafu utatupa nauli.
Wewe ni mlinzi.
Mimi ni mke wake kabisa wa ndoa.
Mke wangu sasa baba kutoka kweli Singida.
Sasa nachouliza, umekuja kulala, umekuja kulinda? Maana mimi sitaki mtu wa kulala, nataka mtu wa kunilinda. Nikifika nikipiga mbwe, anafungua geti. Akisikia huku hata kama kuna majirani wamesema huyo yeye ameamka yuko vizuri, anachungulia getini kuna nini. Wewe umebeba godoro, umebeba na godoro la kimungu. Yaani una godoro haya yanayotengenezwa kiwandani, umechukua na godoro la Mungu, umeambatana navyo. Na kuuliza umekuja kulinda, umekuja kushindana na mwenye gorofa. Kwamba ninachokuwa nakifanya mimi na waifu ndani na wewe huku mlinzi na nyinyi mnaendelea.
Tunalinda wote. Tunalinda wote. Yaani mimi na mume wangu tunakuja kazini wote kufanya kazi. Wote tunalinda.
Alafu tulikuwa tuna kashida. Tuna watoto wetu watatu tumewaacha, tulikuwa tunaomba kama una kanauli tuwatumie, waje na wao wape kachumba kamoja wakae.
Tuwatumie.